You are beautiful beyond description, too marvelous for words, too wonderful for comprehension. Nothing ever seen and heard. Who can grasp great wisdom? Who can fathom, Master, great depth of your love? Tell him, saints, beautiful, majesty enthroned above. I stand in awe of you. Who can understand your mercy? Who can understand this mercy? Our minds do not have the capacity, Lord, to really understand your mercy. Surely we don't deserve it. And daily you forgive us. And daily you are patient with us.
Glory to Jesus.
Continually watching over us. You know us so well.
Glory to Jesus.
You know us better than we know ourselves.
Yes, God.
And when we forget you, you never forget us.
Yes, you do.
When we walk away from you, you come looking for us.
Yes, God. Yes, God.
You told us so often that you're a loving God.
Jesus.
But every day we see it, and every day we are overwhelmed and amazed
Hallelujah. Thank you, Jesus.
that the God of heaven
Yes, God.
would care so much for us.
Yes, Lord.
Who are we, Lord?
Jesus.
Like David, we say, what is man? You are mindful of him. The Son of Man, you have visited him.
Hallelujah.
We sin and we fail, yet you remain faithful.
We worship. Yes, God. Yes, Lord.
Thank you for your mercy.
Thank you for your mercy. Thank you for your mercy.
Thank you for the blood you shed for us.
Thank you, Jesus.
The blood that is still available to wash away every sin and remove every stain.
Yes. Yes,
We give you praise for your mercy.
Yes, Lord.
Who but Jesus can say, come unto me all ye that labor and are heavy laden, and I'll give you rest.
Thank you, Jesus. Yes, God. Thank you, Jesus.
What other man has said that, Lord?
Thank you, Jesus.
What other prophet, what other philosopher has ever said these words?
Thank you, Jesus. We bless you. We bless you.
None.
We bless you. We thank you.
No one except you.
We thank you, Jesus.
Because you're so precious,
We thank you, God of mercy. Kwa Jesus.
merciful.
Kwa Jesus.
We do not deserve it. Not one of us deserves it.
Yes, God.
Yet you love us still.
Yes, Lord.
We give you praise.
Yes, Lord.
Today we stand here thanking you
Nobody else. Yes, God.
Hallelujah.
We thank you for every moment
Yes, God.
Hallelujah.
To you be the glory.
you've come and touched our lives.
Sante Mtakatifu, Sante Mwokozi,
Shabohosh. Sante Mwokozi.
How often, Lord,
Sante Yesu.
Sante msaada wetu.
we just ignore you, but
Yes, God.
Sante nguzo yetu.
you never ignore us.
Yes, God.
No, you don't.
Hallelujah.
How often we hurt you,
Yes,
Yes.
you've never once wounded
Lord.
Yes.
Jesus.
not one of us.
My God, my God.
You're patient and kind.
Yes.
Hallelujah.
That mercy,
Thank you, Jesus.
Mercy.
that precious mercy.
Hallelujah.
Mercy, mercy.
Hallelujah.
We glorify your name.
Lift your hands and thank Him for His mercy.
Yes, God. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Think about the times He has loved you when you were unlovable.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Think about the times He has come and touched your life when you did not deserve it.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Think about the times you have forgotten Him and He whispered in your heart and said, I'm still here.
Thank you, Jesus. Jesus.
Hallelujah.
And we often wonder, how can God love us like this?
Oh,
Hallelujah.
yes, Lord.
How can we be so deserving of this love?
Jesus, Jesus.
Yes, God. Yes.
Why would He love us? Why would He care?
Yes, God.
What is it about
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
us He likes?
Yes, God.
Thank you, Jesus.
What is it He sees in us?
Hallelujah.
We're nothing but dust.
Hallelujah. God bless you. Mungu awabariki sana.
Why would God care for dust?
Thank you so much for joining us today. We thank you.
Hallelujah.
Now you sing it again.
We thank you for joining us today.
Hallelujah.
Maybe now it has some meaning.
Tumeamka asubuhi ya leo tukiwa tunasikia sana, mioyo yetu inaguswa sana na Mungu, na tunapenda sana kukukaribisha na tunapenda kukuomba uwakaribishe marafiki
You are beautiful beyond description. Listen to the words you're singing. Too marvelous for words.
Hallelujah.
zako wote. Napenda kukukumbusha kwamba tunapita kwenye
All I can say is
Oh, Rabababasha.
kipindi cha kuvunja limitations, kuvunja limitations.
Hallelujah.
To break every limitation. We want to break every limitation.
Thank you, Jesus.
Tunataka kuvunja vizuizi ambavyo kwa miaka mingi sana vimekaa juu yetu.
Thank you, Jesus.
Na ndio maana tunahitaji sana ushirikiano wako.
Thank you, Jesus.
Tunahitaji ushirikiano wako. Lazima tutoke hapa.
Thank you, Father.
Lazima tupande juu kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
In the name of Jesus, we have to get out here.
Hallelujah.
We have to break out of these limitations in the name of Jesus.
Hallelujah. Jesus. Hallelujah.
Those of you who have been experiencing difficulty in pursuing God, ninyi ambao mmekuwa mnapata ugumu wa kumtafuta Mungu, kila ukiomba humsikii Mungu, ukitaka kufunga unashindwa kufunga, hata unapotubu dhambi unasikia kama Mungu hajakutakasa, hajakusamehe.
Hallelujah. Hallelujah. My God. Oh, Mandoboho. Eda Baba. Shedebere. Alabohos. Oh, yeah. Shebere.
Mengi yanakuzuia, yamekushikilia. You cannot break out, you cannot break through.
Jesus. Jesus.
Huwezi kupita, huwezi kuvuka.
My God. My Lord.
Nataka tuombe Mungu leo pamoja, tuvunje.
Hallelujah. Yes, God.
Maana Mungu wetu sio Mungu wa vidogo vidogo.
Ndio Bwana.
Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia mema.
Jesus.
Maandiko yanasema mawazo anayotuwazia mema, sema Bwana, ni mawazo ya mafanikio, ni mawazo mazuri.
Yes, God. Hallelujah. Yes, God.
Baba anatuwazia mawazo mazuri.
Hallelujah.
He thinks so good things about you and about me.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
And so I want us to pray together.
Hallelujah.
Invite all of your friends. Karibisha marafiki zako wote ulio nao.
Hallelujah. Hallelujah.
Karibisha, usichoke kukaribisha, and share on Facebook, share on your Facebook, share on your Facebook, ushare kwenye Facebook yako, share kwenye Facebook yako.
Hallelujah. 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 Jesus.
Tunakwenda kumwomba Mungu pamoja.
Hallelujah.
Tumkaribishe Roho Mtakatifu katikati yetu apate kusema nasi, apate kutugusa.
Yes, God. Karibu. Karibu Yesu.
Hallelujah Jesus, hallelujah Jesus, hallelujah Jesus, hallelujah.
Karibu. Karibu Roho Mtakatifu.
Tunakukaribisha Roho Mtakatifu katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Oh, yeah. Kwa jina la Yesu.
Tunakukaribisha Roho Mtakatifu katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Wewe ni Mungu mwema, ni Mungu usiyebadilika.
Karibu Bwana. Karibu Roho.
Roho Mtakatifu, tunakuhitaji, usogee katikati yetu, kaa katikati yetu Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Karibu Mkuu. Karibu Bwana wa vita. Karibu Bwana wa mabwana. Karibu mshindi. Karibu kiongozi. Karibu mshauri wa ajabu. Karibu mwalimu. Karibu Bwana.
Karibu katikati yetu Baba.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Karibu Jehova.
We love you, Jehovah.
Karibu Mfalme.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Katika jina la Yesu. Tunakupenda Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Tunakupenda Mwokozi.
Karibu Roho Mtakatifu.
Tunapenda kimbilio.
Hallelujah.
Tunakupenda. Hallelujah.
Yes, God.
Hallelujah.
Ola namasukalia baboboso.
Ola baba. Yende.
Oh, yeah.
Karibu katikati yetu Roho Mtakatifu.
Hallelujah, hallelujah.
Sema nasi leo kwa jina la Yesu.
Oh, baba, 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 say.
Sema nasi Jehova.
Koroborianderebesh.
Vunja kila limitation katikati yetu.
Malalabaya, ya, ya.
Vunja kila limitation katikati yetu.
Korabashakarabokosha.
Vizuizi vyote vinavyotuzuia Bwana, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, tunavunja vizuizi vyote.
Erabokoriandereba. Ororoboshekerebelebeye. Orarabasikaridioshandarabaya. Oria baba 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 bashe. Oria lalabasia lalabayanda.
We break every limitation, every limitation, every limitation in the name of Jesus.
Hallelujah. Karabosha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Elia mama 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 dada boso koliaba mare suria ndeleboya nabosuka nale mama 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 deba ruso kelia neyeboya.
Kwa damu ya Yesu. Korabashanda. Hey, rababababaseke. Rababababasiandelelosha.
In the name of Jesus.
Ilalabasikarioshanda.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, yakarabasekerebelehe. Hallelujah, yekerabosha.
Tembea katikati yetu Roho Mtakatifu. We invite you, Holy Spirit.
Yemendeleboriandaraboko.
We invite you, Holy Spirit.
Shelebelebenderebeleboshaka ya ya ya.
We invite you, Holy Spirit. In the name of Jesus.
Oriarabasia.
Karibu Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Hallelujah, karabasheke. Kwa jina la Yesu, vunja kazi za shetani leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, haribu kazi za ule mwovu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Korabashandarabasa.
Katika jina la Yesu.
Yekerebe rababoso korobokoraba.
Tembea, tembea Jehova. Kwa jina la Yesu.
Yekerebelelebe sekerebelelebehe.
Mosokanda la baba ya basuya.
Ololobo shakalalabahaya.
Inyana mama manana bosu. Zikeli na la boya.
Elalabasikarioshaya.
Madebusoya. Oh, hallelujah. Yes, God. Yes, Lord.
Waliokuja na hofu kaondoe na ujasiri mahali hapa sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes, Baba. Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Yaliyo magumu kayarahisishe katika jina la Yesu.
Yes, Bwana. Kwa jina la Yesu.
Tunakwenda kinyume na magonjwa, tunakwenda kinyume na mapepo, tunakwenda kinyume na vifungo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa moto. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa moto. Kwa damu ya Yesu. Kwa na moto. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Orarabashakarabokorababa.
Kwa damu ya Yesu.
Shetani, chukua vilago, nenda, toka katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Mapepo, toa vilago ndani ya watu wa Mungu katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achilia watu wa Mungu.
Shataya ndaraboko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus.
Achilia ile ndoa. Achilia ile ndoa. Achilia wale watoto. Achilia wale watoto. In the name of Jesus. Achilia ile biashara. Achilia ile biashara kwa jina la Yesu.
Hey, shaka, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Mwachilie yule mchungaji. Achilia lile kanisa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Achilia lile kanisa. Achia watumishi walioitwa kukutumikia Baba katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achilia shetani, achilia watumishi walioitwa kumtumikia Mungu kwa jina la Yesu.
Let the people of God go in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Wengine wamefungwa na matatizo ya ndani ya ndoa, wengine wamefungwa na matatizo ya afya, wengine wamefungwa na madeni, wengine wamefungwa na kutokuwa na fedha, wengine wamefungwa na magonjwa.
Korabasha. Kelemendelebosaka. Malalabakandorobokorabababasi. Elarabokoriandorobokorababa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Glory to glory to glory, glory. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Ola mama madadabo.
Pigie Bwana makofi hapo ulipo.
Yes, God, yes, God.
Pigie Bwana makofi hapo ulipo.
Hallelujah. Hallelujah.
Pigie Bwana makofi.
Glory to Jesus. Hallelujah. You are coming out.
Rakatarabashandarabababa.
You are coming out.
Hey, tuko kwenye ibada sasa.
Hallelujah.
Korobo shakarabababababa.
You are coming out in the name of Jesus.
Say, open your mouth.
Kwa jina la Yesu.
Open your mouth.
Fungua mdomo wako.
Say thank you, Jesus.
Say thank you, Jesus.
Open your mouth.
Come
Let them see
Hallelujah.
on, come on, come
Open your
what I
on, come on.
mouth.
said tonight.
Kwa jina la Yesu.
It's a weapon that God has given you.
Hallelujah.
Your mouth is your weapon.
I can't help anymore.
Thank you, Jesus.
Use it. Hallelujah.
Hallelujah.
Let them
In the name of Jesus.
Oh, la
understand that by
Father, we give you praise.
masuka na mama dabo.
the Spirit.
Yes, Lord.
Father, we give you glory.
Hallelujah.
Father, we give you honor. We thank you for your presence.
Hallelujah.
We thank you for your power.
Hallelujah. Oh, la namasu.
We thank you for your hallelujah. Oh, demonstrate your power in this place.
Hallelujah. Yes, God, do it for your glory, for your glory, for your glory.
In the name of Jesus, let your glory shine to your people.
Do it, Lord God. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah. We bless you.
Hey, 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 hey.
We bless you. We bless you, God.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Karibisha marafiki zako.
Only you can give us that love.
Jesus.
Karibisha marafiki zako. Invite your friends.
Jesus.
Kuna uwepo wa Roho Mtakatifu, kuna nguvu ya Mungu hapa ya kuvunja vifungo vilivyokushika kwa miaka mingi.
Ay, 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 ay. Jesus.
Kuna nguvu ya Mungu ya kuvunja vifungo vilivyokufunga miaka mingi.
Malalalabaha. Elelelelebese. Kwa jina la Yesu.
Hata kama kuna roho ya uzinzi na kusumbua, leo It's coming out of you.
Kalamandelebese. Kwa jina la Yesu.
It's coming out of you.
Kwa jina la Yesu.
It's coming out of you. In the power of the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Jesus.
By fire. By fire.
Jesus.
Fire. Moto. Moto.
Alabashanda ya baba baba say.
Moto. Moto. Kwa jina la Yesu.
Woo, glory.
Roho inayokufuata.
Hallelujah.
Osala Baba. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Oh God, oh God. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Oh, Sandala Baba. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Every part of
Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Mungu awabariki sana. Karibisha marafiki ulionao, karibisha marafiki ulionayo, karibisha kila rafiki ulionaye. Kuna nguvu ya Mungu mahali hapa. Bwana anataka kusema nasi leo, anataka kukutia moyo. Invite every friend you have. There's so much anointing in this place. So much presence of God in this place.
Part of
Ziko roho zimekuzuia kwa miaka mingi. Hata wachawi, kuna
take every
Hey.
wachawi wametuma uchawi tangu babu zako, tangu babu zako.
Mo, bo, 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 say.
lift your hands.
Oh, yes, God.
Unapigana na roho iliyoanzia kwa babu yako. Lazima iachilie,
Loving.
Hallelujah.
lazima iachilie.
Yeah, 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 yeah.
You're fighting a spirit
Who is as
Hey,
that was brought to your family from your grandpas and grand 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 grandpas
precious Who is as beautiful as you?
say.
all the way back in your years, miaka mingi
Yeah,
Who is so perfect and so holy?
sana huko. Roho hiyo lazima itoke kwa jina la Yesu, lazima itoke kwa jina la Yesu, lazima itoke, lazima ikuachilie, lazima iachilie familia yako, hata watoto wako hawatakiwi kuikamata hiyo roho kwa jina la Yesu, in the name of Jesus.
hey, Hallelujah, hallelujah, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hata wewe uliye mjamzito, wewe uliye mjamzito, wewe uliye mjamzito, you that are pregnant today, we pray over that baby.
Hallelujah, yeah. Ah, yeah, yeah. Oh,
Tunamwombea mtoto wako kwa jina la Yesu, akue bila defect, akue bila defect tumboni, na anapotoka asitoke na roho yoyote, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto. Hadabasuka labaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We bless your holy name, King of glory. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus.
Only you can give us that love.
Hallelujah. Hallelujah.
Make it so real in our life.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Make it so real in our soul.
Hallelujah.
I surrender
Thank you, Jesus.
every part of
Hallelujah. Hallelujah. We bless you, Lord God. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Take every part of my being.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, God.
Hallelujah.
Surrender.
Yes,
We greet you in the name of Jesus.
yes, God.
Tunawasalimia katika jina la Yesu.
Yes.
The presence of God is very heavy in this place.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Na tunajua kwamba any place ambayo Mungu ana invest, huwa I invest without any reason.
Ndio. Jesus.
Anything and any place ambayo Mungu ameinvest.
God invests.
Hata wewe
Sokalama.
ukiweka vitu vyako somewhere, lazima huwa unakwenda kuvitazama mara kwa mara, especially vitu ambavyo umepay price, umelipa gharama.
Yes.
Every part of
Kwa hiyo unapoona presence ya Mungu, unapo feel presence ya Mungu, Mungu anashuka kwa sababu ana sababu ya kushuka.
Yes, God. Yes, Lord.
take every part of
Kuna wale ambao Bwana anataka kukugusa.
Kuna wale ambao Bwana anataka kusema na wewe.
Yes, God.
Kuna wale ambao Bwana anataka kukupa uhakika ya yale mambo aliyokuambia.
There are those of you that God want to give you assurance for the things that He has told you before.
Kwa sababu mara nyingi Bwana anapokuwa anasema,
Because many times when God is speaking,
Who is so perfect and so
anapenda kukupa assurance.
He loves to give you the assurance.
Kwa hiyo karibu nyumbani mwa Bwana uwe na njaa.
So we invite you to the house of God with hunger.
Najua tuko kwenye Facebook Live,
I know that we are on Facebook Live.
but the presence of God is very heavy.
Yes, God, uwepo wa Mungu ni mkubwa sana mahali hapa.
So take it serious because you're going to receive
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. You're going to receive, unakwenda kupokea
what you have desired to receive.
kile ambacho umekitamani sana kukipokea.
Mungu awabariki.
God bless you, God bless you, God bless you.
Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Make sure you are inviting all of your friends. Hakikisha unawakaribisha marafiki zako wote. Make sure you are inviting your friends and make sure you are sharing on Facebook.
Hallelujah. Hallelujah.
Somebody is going to be healed today.
Hallelujah.
I feel the presence of God.
Oh, yes, God.
Somebody is going to be healed today.
Thank you, Jesus.
Yuko mtu atafunguliwa leo katika jina la Yesu.
Hallelujah. Ndio Bwana.
Somebody is going to be restored today. Kuna mtu leo atarudishwa tena katika mikono ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ulipotea kwa miaka mingi. You were gone for a long time from the presence of God.
Hallelujah. Hallelujah.
Ulienda ukapotea kwa miaka mingi, but God wants to restore you back today. Mungu anataka kukurudisha. Feel the presence of God.
My God, my God.
He's hungry for you. He's hungry for you.
Hallelujah.
Anakutamani sana, anakutamani sana, anakuhitaji sana, anakuhitaji.
Hallelujah. Glory. Hallelujah.
He is hungry for you.
Jesus.
He has an assignment for you.
Ndio.
God has an assignment. He had this assignment for a while.
Yes, God.
He had this assignment for a while, but you were gone.
Yes, Jesus.
You were fearful. You were afraid to take this assignment. But today God is coming in a different way.
My God.
He wants to equip you. He wants to encourage you so you'll be able to accept the assignment. Moses was afraid of the assignment God gave him to go rescue the people of Israel.
My God. My God.
Musa alipata uoga wa kukubali kazi ambayo Mungu alikuwa amempa ya kwenda kuwaokoa wana wa Israel.
Ndio. Ndio.
Mungu ilibidi ampe nguvu, akampa Aaron. Aaron was his strength. Mungu akampa nguvu ili aweze kuichukua ile assignment, ile kazi, na akaichukua akaifanya.
Hallelujah.
God wants to give you strength so you will accept the assignment He had so many years.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Even when you're in your mama's womb, says God, when you are in your mama's womb, God had an assignment for you.
Hallelujah. My God. Hey!
You are not born for nothing.
Jesus.
You are not born to be in the office. You are not born to just keep on going to work and coming home and keep going to work and coming home.
Oh,
No, no. There was a divine assignment for you. Kulikuwepo na kazi ya kimbingu kwa ajili yako. Hukuzaliwa ili uwe unaenda kanisani peke yake na kurudi nyumbani na kwenda kazini na kurudi nyumbani, kwenda kazini na kurudi nyumbani.
my God, my God. Jesus.
Kulikuwa na kazi Bwana ulizaliwa kwayo, ulizaliwa kwayo, na sasa muda umefika. You have to accept it in the name of Jesus. I feel God, I feel God, I feel God.
Hallelujah. Na kuna wengine ambao Bwana nasikia moyoni, kuna wengine ambao mlimpokea Yesu, mkamfuata Yesu, mkampenda Yesu, lakini ulipokuwa unatembea na Yesu kuna maumivu uliyapata, kuna uchungu uliupata, uli experience uchungu, ule uchungu ukachukua nafasi kubwa moyoni, ukashindwa kuendelea na Mungu kama vile ulivyopenda.
Sokalaba. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Olabas. Malasikiaba.
Na ulipenda kumtumikia Mungu, lakini kutokana na yale uliyopitia yakawa snare kwako, yakawa mtego kwako.
Jesus. Jesus.
Namsikia Bwana anasema ya kwamba nakwenda kuwa restore, my God.
Jesus. Hallelujah.
Wengine mlipokuwa mmeokoka mkaolewa na kuolewa, wakati ulikuwa hujaukulia wokovu ukaingia kwenye ndoa, na ndoa ikakufanya ukashindwa kusimama na Mungu.
Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Your marriage made you unable to stand with God.
My God, my God, my God. But I hear the Lord say he's going to help you today.
So kalama. Namsikia Mungu anasema anakwenda kukusaidia leo.
He's going to help you to understand your calling and the purpose of your life.
Anakwenda kukusaidia leo uweze kuisikia na kujua kusudi la maisha yako.
My God. Jesus, Jesus.
Hola na babasuka.
Na kuna wengine ambao Mlipata miscarriage ya kiroho kwa sababu mlikwenda kwenye makanisa ambayo watu waliowazunguka walikufanya, yani uliingia ndani ya Mungu ukiwa na zeal ya Mungu, lakini katika lile kanisa uliloingia, in that ministry that you joined, ukakutana na watu ambao hawakuwa wametakasika, watu ambao hawakuwa wanatembea na Mungu.
There are some of you. Jesus. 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 Oh, Masalaba. Jesus.
Kwa hiyo wewe haukupata good foundation, ukajikuta ukakopi tabia ambazo sio za Mungu, ukajikuta unashindwa kuendelea.
Jesus.
Lakini Bwana anakwenda kukufungua leo uweze kujijua wewe ni nani katika Kristo, kwa sababu kila unapokwenda kusoma Biblia yako inasema usifanye hivi, usifanye hivi.
Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ukienda kwa Wakristo wengine unawakuta wanafanya.
Tusaidie Yesu.
Kwa hiyo ukajikuta unashindwa kutembea na Mungu kwa sababu wale waliokuzunguka au wale ambao wanakuambukiza wokovu hawatembei na Mungu kikamilifu.
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu.
Kwa hiyo ukageza ule ulemavu wao, ule ulemavu ukaingia.
Tusaidie Yesu.
Na unajua anything you hear too much or any company you keep too much, you end up to copy the stuff from them.
Tusaidie Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
That's why the Bible talks about anapokuchagua anakutenga, anapokuchagua anakukonsecrate, anakutenga kwa ajili ya kazi yake.
Sekalana mama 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 nalabo. Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunagundua ya kwamba unapompokea Yesu hauwezi kujitenga na wanadamu wenzako kwa sababu unaishi duniani, lakini Bwana kuna kazi anaifanya katika moyo wako na mind yako.
Yes, God. Come on. Huwezi. Ndio. Hallelujah.
Unajitenga na uovu, unapaswa kujitenga na dhambi, lakini umejikuta kwamba kila unapotembea unaanguka.
Hallelujah. Hallelujah.
Don't worry about that.
Jesus. Kwa jina la Yesu.
Today God is going to give you instruction that will help you to walk with him.
Bwana anakupa maelezo leo, maelekezo yatakayokusaidia kutembea naye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Thank you, Jesus.
My God.
Karibisha marafiki ulionao.
My God.
Invite every friend you have.
Hallelujah.
God wants to speak to us today.
Jesus.
God wants to speak to us today.
Glory, glory, glory.
My soul says yes,
Jesus, Jesus.
Yes, God.
says yes to your will.
Hallelujah.
Come on, do you know it?
Hallelujah.
Just sing it with me.
Lazima, lazima, lazima.
My soul
Karibisha marafiki zako. Karibisha marafiki.
Glory to Jesus.
It is time for you to say yes. It is time for you to say yes.
Hallelujah.
It is time for you to accept the will of God.
Yes, God.
It is time for you to accept the assignment of God. It is time for you to accept the assignment of God. Ni wakati sasa wa wewe kukubali kazi ambayo Bwana alikuitia.
Where you lead, I will
Ni kweli.
Wengine Bwana alikuita
follow.
Ni kweli kabisa.
ukatumika, ukatenda dhambi.
When you call me,
Ulipotenda
oh my Lord,
dhambi, ukaponyoka, ukaenda chini, halafu umeshindwa kurudi.
your way.
Kama mama alivyosema, kila ukirudi unashindwa, unashindwa.
Can I take it again? Where
Lakini Bwana anasema, Bwana anasema leo anakutia nguvu tena, anataka usimame, usiogope, usiangalie nyuma, usiangalie uliyoyatenda.
I will call,
Don't look back. Don't look at the sins you did. Don't look at anything. Just accept the love of God today. God wants to encourage you today. Glory to Jesus. I'm going to ask Mama to pray for those of you whom you know without no doubt that God had called you.
whatever you, you choose, whatever
You know it beyond doubt. Unajua kabisa moyoni mwako Bwana alikuita. Unajua kabisa Bwana alikuwa anakutumia lakini ikapotea.
Yes, God.
He went away. He went away. He went away.
Hallelujah.
But God today wants to bring you back. He wants to encourage you today. There's so much presence of God you cannot miss today in the name of Jesus. This is why you have to invite everybody. This is why you have to invite everybody.
Kema.
Because somebody that you're not inviting, he needs to hear this. God called him.
Hallelujah.
God called her. But he dropped God.
Hallelujah.
He dropped the work of God.
Hallelujah. Hallelujah.
Aliacha kazi ya Mungu.
Jesus.
Akaachilia kwa sababu ya dhambi.
Hallelujah.
Dhambi, listen to me today. Dhambi sio kizuizi cha wewe kutokumtumikia Mungu.
Ndio.
Kwa sababu nini? Mungu anasamehe. Sin can never be your hindering block. Can never be your block that stops you. Sin is repented. You can repent that sin, push it aside, and go forward. This is why you have to listen to this today. In the name of Mama is going to pray. Mama is going to pray. Mama anakwenda kukuombea uweze kusikia kile ambacho Bwana anataka kusema na wewe leo. And then we're going to share.
Hallelujah.
Glory to Jesus. Hallelujah.
My God, my God, I will pray even to the people that are sick.
Nitawaombea hata wale ambao wanaumwa,
The ones that are sick,
wale wanaoumwa magonjwa,
they have deadly diseases.
wana magonjwa ya kufisha,
And they have promised the Lord,
na walimwahidi Bwana kwamba ukiniponya nitakutumikia.
if you heal me, I'll serve you. If you heal me,
Kama utaniponya Baba, nitahubiri Injili.
I'll preach the gospel. If you heal me, I'll tell people, I'll tell the world the goodness of yours.
Kama utaniponya, nitawaambia watu, nitaiambia dunia wema wako Baba.
I want you to lay hands on your chest
Nataka uweke mkono wako kwenye kifua chako
or any place that you have sickness, your belly,
au popote pale ambapo unaumwa, hata kama ni tumboni.
anywhere. Yes, if you have cancer, lay hands.
Kama una kansa, weka mkono pale unapoumwa.
My God, my God, the presence of God is here.
Sokala baba ya. Yes, Lord.
And I want to remind you why God is going to heal you.
Jesus.
He's going to heal you for his name's sake.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, God.
It's not going to heal you because you're so good.
Come on.
It's not going to heal you because you're so faithful. But it's going to heal you because his word says, if you call upon my name.
Yes. Jesus.
And he said in his word that he was wounded for our transgression.
Jesus.
Oh, by his stripes we are healed.
Hallelujah.
I want you to believe and receive it.
Yes, Lord. Jesus.
Hallelujah. The things of God, you have to catch it.
Hallelujah. Lazima uyashike mambo ya Mungu. Mungu anapoleta vitu lazima ukamate.
The things of God, you have to grasp it.
Vitu vya Mungu lazima uvishike, vichukue, uviangalie.
Remember, the Bible talks about Elijah and Eliah.
Unakumbuka Biblia inazungumzia kuhusu Elia na Elisha.
Eliah and Elisha.
Elijah and Elisha.
The Bible talks about the one prophet told another prophet, when you see me being taken,
Elia akamwambia Elisha kwamba ukiniona ninachukuliwa,
grab that garment.
kamata lile vazi langu,
And the anointing will be triple time on your life.
na upako utafanyika mara mbili juu yako.
So the things of God, you have to catch it.
Kwa hiyo mambo ya Mungu lazima uyadake, lazima uyakamate.
You have to grasp it. Because when the word of God be said,
Kwa sababu neno la Bwana linaposemwa lazima ulipokee.
you have to receive it. In the beginning was God.
Mwanzo alikuwepo Mungu,
In the beginning was the Word.
mwanzo alikuwepo neno,
And the Word was God.
na neno alikuwa ni Mungu.
So you have to learn to grab the Word of God.
Kwa hiyo lazima ujifunze kukamata neno la Mungu, kwa sababu ukilikamata neno la Mungu linakuwa maisha na uzima ndani ya mwili wako.
Because when you grab the Word of God, you become life in your hand, in your body. Hallelujah.
Haleluya!
When God wanted to create some things,
Mungu akitaka kufanya vitu fulani, alipotaka kutengeneza, alipokuwa naumba dunia, alipokuwa naumba, alisema neno.
he spoke. Alipokuwa anaiumba dunia,
When he was creating the world,
alinena, alisema.
he spoke the word.
You can give us that love
Lakini alipomuumba mwanadamu,
But when it came to making a man,
in our life.
aliweka mikono yake.
he used his hands.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na akaweka pumzi yake.
And he put his breath.
Kwa hiyo unaona umuhimu wa maisha yako.
Now I see that you see the importance of your life.
Alipokuwa anakuumba, hakuongea tu, but he put his hands on you.
When God was creating you, he did not just speak. Ilibidi na mikono yake ishiriki pia.
He lay hands on you.
Akakuwekea mikono yake.
Akaweka pumzi yake.
He put his breath in you.
Kwa hiyo tunakwenda kukuombea tukiamini ya kwamba pumzi ya Mungu iliyo ndani yako
We are going to pray for you. Believing that the breath of God in you, the breath of God is in us also.
na pumzi ya Mungu iliyo ndani yetu vikikutana, the fire of God will bring healing in your body.
When they come together, moto utakaotokea wa Mungu utaleta uponyaji juu ya mwili wako.
In the name of Jesus.
Imbe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We send the power of God.
Ola masoka na la bosu la baba.
Katika jina la Yesu tunakwenda kinyume na kazi za shetani sasa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Roho ya kurudi nyuma kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, the spirit of backsliding.
Roho ya dhambi kwa jina la Yesu.
The spirit of backsliding.
Roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu.
A spirit of giving up. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
In the name of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Hokana la mama mama mama.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
We send fire of the Holy Ghost.
Tunauma moto Moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray in the name of Jesus that you'll be revived today.
Tunaomba kwa jina la Yesu. Sasa uweze kupata uamsho leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, healing to your body, healing to your mind, healing to your soul, healing to your spirit.
Uponyaji mwilini mwako, uponyaji kwenye akili yako, uponyaji kwenye nafsi yako, uponyaji kwenye roho yako.
We wipe your memories
Take every
Tunafuta kumbukumbu mbaya ambazo sio za Mungu kwa jina la Yesu,
that are not of God. In the name of Jesus, in the name of
Lift your
kwa jina la Yesu.
Jesus, every unforgiveness,
hands and just love him. Love him.
Kila kutokusamehe, kila kutokusamehe kwa jina la Yesu.
every unforgiveness, in the name of Jesus, heal us today, oh God.
Precious.
Tuponye leo Jehova,
Heal us today, oh God.
Who is this
tuponye leo Jehova.
Give us power to forgive.
Tupe nguvu ya kusamehe, tupe nguvu ya kusamehe kwa jina la Yesu.
Give us power to forgive. In the name of Jesus, so you can forgive us our sins.
So uweze kutusamehe na sisi Baba dhambi zetu.
Oh, we ask you for forgiveness, oh God.
Tunaomba utusamehe Yesu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, let the power of the Holy Ghost
Oh, leta nguvu yako Bwana, itembee katikati yetu hapa.
move in this place. We don't want to be the same.
Hatutaki kuwa vile tulivyokuwa mwanzo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we pray for that child.
Tunaomba kwa ajili ya yule mtoto, tunamwombea yule kijana
Pray for that boy ambaye anamsumbua mama yake
who is giving his mother a very hard time and the mother cannot forgive.
na mama anashindwa kusamehe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, we send
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Let them see what I said
conviction to that boy.
Tunatuma roho ya kuhukumiwa ndani yake kwa jina la Yesu.
tonight.
Roho ya conviction ndani ya yule mtoto wa kike
Tunatuma roho ya kuhukumiwa ndani ya yule mtoto wa kike kwa jina la Yesu.
Let them understand
kwa jina la Yesu Kristo.
In that daughter, as
the Spirit.
Pokea muujiza wako sasa.
receive your miracle.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Say, I receive it.
Sema napokea.
We give you our hearts.
Say, I receive it by faith in the name of Jesus.
Sema napokea kwa imani kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Thank you Jesus.
Hallelujah.
Adore him.
Glory to Jesus.
God loves you.
Hallelujah.
God loves you. You hear so much of yourself.
Oh, kabababas.
You hear so much negativity.
Hey.
You hear so much of yourself. You hear so much of your husband.
Hey, kabosh.
You hear so much of your wife. You hear so much of your children.
Orialaba.
And you are depressed. You have given up. Unasikia sana sauti za watoto.
Hey.
Mume wako anakukatisha tamaa, mke wako anakukatisha tamaa, ndugu anakukatisha tamaa, maneno negative, negative, negative.
Yerabas. Erebedeba. Oroboria baba. Sekerebedebe.
Mungu anasema usisikie tena, funika masikio yako.
Erarabababase.
You are much greater than what you are hearing.
Karamando. Erabababase.
You are much greater than what you are hearing.
Yes, God. My God, my God, my God.
You are much greater than what you are hearing.
Hallelujah, hallelujah.
God knows how great you are.
Kwa jina la Yesu.
The great God in you is greater than anything.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
You have to learn to receive or to believe the report that comes from the Lord.
Kwa jina la Yesu.
Lazima ujifunze kupokea ripoti inayotoka kwa Bwana, kwa maana hakuna lililo jema ambalo wanadamu wanaweza wakakupa ambayo au wakakuambia ambayo likasuza moyo wako, lakini liko jema ambalo Mungu akikwambia linakupa hope of tomorrow.
Kwa jina la Yesu. Yes, God. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
So I want to encourage you, my God, my God.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Harabakotobohoshka.
So kandalabayaba.
My God, my God.
Yes, God.
My God, my God, my God.
Yes, Lord.
Only you can give us that love.
Hallelujah, hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah, glory to God.
Yes, Lord.
Our life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka kukutia moyo dadangu Jacqueline Masawe Karabosha.
Kwa jina la Yesu.
Mandere berina yandere bokosa.
Olabasakalaba.
Jacqueline Masawe, my sister, Karamashanda.
In the name of Jesus.
Endelea kumwamini Mungu kwa yale unayomuomba, kwa maana atayatenda.
Oh, Kadabas.
Rasha kamando bohosha.
Malasoyaba.
Hallelujah, hallelujah.
Yes, God.
Endelea kumwamini Mungu kwa ajili ya watoto wako.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Endelea kumwamini Mungu.
Maso.
Endelea kumwamini Mungu.
Jina la Yesu.
Tembea kwa imani, usikate tamaa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya, na Bwana atakutendea yale aliyokuahidia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ooh, Jesus.
Olabasune kalabaya.
Hallelujah, hallelujah.
Ninosuke nina maloya dabosole boya.
Hey, shata yandarabakandiosa.
Nina na mama mandala sukiri nisula beye una mandala la bosolo boya ba.
Ilalalabasikiribori anderebosha. Hallelujah.
Nina na mama na lo suki.
Jesus, receive it. Hallelujah.
Nina la boya de bosukala.
Ayalabasheke alabasoya.
Ona na mama mama na lo suri ebe ande da nikisuri amandi ni masoke.
Hallelujah. Yes, God, yes, God. Hallelujah. Namsikia Bwana anasema na kugusa Jacqueline Masawe karabashanda.
Nina na masola boya. Nina na mande da boya.
Utasikia nguvu ndani ya mwili wako inapita sasa.
Ola da basekele boya.
Kotobo ya daraba kindilibosha.
Nana mama manana na boya.
Eba baba baseke randorobo koriandarabasia.
Nole soya da boya.
Kwa jina la Yesu kotabakasa.
Jesus, Jesus.
Glory to your name, Jesus.
Yes, God.
Glory to your name, Jesus. Hey, shakabahashka.
Hallelujah.
Koloboseke lalabosha.
Tembea Roho Mtakatifu.
Jesus.
Tembea Roho Mtakatifu.
Jesus. Ah, yalabotobosekelesha.
Tembea Roho Mtakatifu. Tembea Roho Mtakatifu.
Elalabakunda lalabosa.
Yes, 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 yes.
Korarabasikayanda rabokoraba.
Jesus.
Elamando robokorababase.
Jesus.
Orarabasikaradio shanda.
Jesus.
Korarabasetereberiande rebokosa. Yanda rabokorabababaseke yanda.
Jesus.
Yekereberianda rabokoraba. Biblia inasema you shall receive power after the Holy Ghost.
Jesus. Hallelujah.
Arabasha.
Kwa jina la Yesu.
Akiwajilia mtapokea nguvu. Roho akiwajilia, pokea nguvu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Onalabasakadalaboya.
Kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Glory to God.
Thank you, Jesus.
Glory to God. Glory to God.
Onalabasukalaba.
Glory to God. Glory to God.
Thank you, Jesus.
Glory to Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus. I love you today.
Every part of my life.
I love you today.
Every part of our life.
Yes, God.
Take every part of our life.
Yes, God. Oh, la la bos.
Lift your hands and just love Him. Love Him.
La la bas.
Love Him. Who is as precious as you?
Oh, ina la masu kilia babosola.
Who is as beautiful as you?
Nobody else but you.
Who is so perfect and so holy but you?
Ola basukili. Ininabuye.
Patient beyond description,
Inikulina busiki. Unamoya laboya. Sokeneloya basakelaboya.
faithful to the end,
Inanamona niesi liki.
merciful beyond description.
Ogalabusi kalaboya.
Yeah, kabosh.
Just a whisper, I beg you.
Inananamasukaliabo.
Elosh.
Holy Spirit.
Elabodianteke.
Holy Spirit.
Oh, precious Jesus,
Holy Spirit. Yes, God.
let them see what I said tonight.
In the name of Jesus.
I can't help them anymore.
Thank you, Jesus.
Let them understand it by the Spirit.
We bless you. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Usikate tamaa. Mungu anasamehe dhambi. Do not give up on God. God forgives. And the Bible says, He puts your sins away, far away, as the east that is far from the north.
Hallelujah. Yes, Jesus.
He puts your sins far away. He forgives our sins. It's the God that forgives the sins. He has never rejected nobody that comes to him with remorse, who comes to him with the desire for forgiveness. Bwana hajawahi kumkataa yeyote anayekuja kwake kutubu na anatamani kusamehewa. Usiache dhambi ikakukula.
Ndio.
Dhambi inakula.
Ndio.
Dhambi ina meno. Dhambi ina meno. Sin has teeth. Sin bites. Sin bites. Sin eats. Sin eats. Sin depresses you.
Jesus.
Sin brings all kind of chaos, all kinds of bad feelings.
Chaos.
I'm hearing this from my spirit. I'm hearing this. The God is putting this in my spirit. Usijiue.
My God.
Do not commit suicide.
My God.
Do not kill yourself. Don't kill yourself.
Kwa jina la Yesu.
Do not kill yourself.
Only you can give us that love.
Don't kill yourself. Usijiue. Usitumie hasira
Jesus.
katika jina la Yesu.
Katika jina.
I come against that spirit of suicide in the name of Jesus.
Katika kwa damu ya Yesu.
You have tried a couple times to meditate and to think about just killing yourself.
My God. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Umekuwa ukiwaza mara kadhaa ujiue, maana maisha yanakwenda vingine.
Kwa jina la Yesu.
But God has a bigger picture of your life.
Mungu akutie nguvu. My God.
God has a bright future for you.
My Jesus.
Mungu ana picha kubwa ya maisha yako. Mungu ana maisha ya mbele mazuri kwa ajili yako.
Jesus.
Usijiue, ni shetani ananong'ona. Ni shetani ananong'ona katika jina la Yesu.
Kwa jina la
Receive now. Receive now in the name of Jesus. Receive now. Receive now. Receive now in the name of Jesus. Receive now in the name of Jesus.
Yesu.
Pokea sasa kwa jina la Yesu. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Invite your friends. I'm hearing in my spirit there's a friend of yours that needs to be encouraged because she has been going through so much. Nasikia moyoni mwangu ukaribishe rafiki zako. Kuna rafiki yako amekuwa anapitia mengi ambayo wewe huyajui, huyajui kabisa, lakini kwa kumkaribisha, I pray that
My God.
Take every part
the devil will not stop him from joining. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Jesus. Hallelujah.
into
jina la Yesu, ninatuma moto utakapomkaribisha
Hallelujah. Katika jina la Yesu.
loving.
asigome kuingia katika jina la Yesu, in the name of
Kwa jina la Yesu.
Who is
Jesus.
Katika jina la Yesu.
precious as you?
Oh, sakalaba.
Who is as beautiful as you?
Do it, Lord God. Do it, Lord, in the name of Jesus. We bless you.
Who is so perfect?
We bless you, Lord. We bless you. We thank you. Let me encourage you. Let me encourage you. Let me encourage you. I want to encourage you tonight. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. We're going to read Exodus chapter number 3. Exodus chapter number 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Exodus chapter number 3. Tutasoma kidogo, then tutaingia chapter number 4. We're going to read chapter 3 of Exodus, and then we're going to go to chapter 4 of Exodus. I'm hearing this for your encouragement before we come to the end of our session today. In the name of Jesus.
Amen.
Chapter 3, we're going to read it from verse number 1. Thank you, Jesus. Exodus chapter number 3. Thank you, Lord God. We bless you. This is what your Bible says. Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the far side of the wilderness and came to Horeb, the mountain of God. The mountain of God. I'm hearing in my spirit tonight that there are some things that to you, they seem to be flocks. There are some things in your life that you've been taking care of. Like flock, they don't talk. They don't say anything. Kuna mambo au majukumu umekuwa unayafanyia kazi, lakini Bwana anasema hayo majukumu ambayo umekuwa unayafanyia kazi au unayahudumia yatakuwa sababu ya kukupeleka kwenye mlima wa Bwana, mahali ambapo utakwenda kukutana na Mungu, atakugusa. I'm hearing even now, somebody's hearing today that God is bringing life back in you. Moses was led by the Spirit of God, because this was the day that God was going to speak to Moses. And so he led him using the flocks, akitumia wanyama aliyokuwa anawatunza. Wanyama walisababisha Moses akaishia kwenye mlima wa Mungu. Wanyama aliyokuwa anawahudumia. Biblia inaendelea kusema kwamba mstari wa pili, there the angel of the Lord appeared to him in flames of fire from within a bush. Moses saw Moses saw that though the bush was on fire, it did not burn. So Moses thought, I will go over and see this strange sight. Kuna watu leo Bwana amekuleta hapa kwa sababu kuna katika ulimwengu wa roho leo huu ni mlima wa Mungu na kuna moto unawaka. Na Bwana amekuleta hapa ili kukuwekea desire kama Moses alivyowekewa desire kwamba I'm going to go to that bush and see what is going on. Mungu amekuleta hapa uweze kutusikia, anakuunganisha na sisi kwa makusudi, maana kutoka hapa kwetu hatukufahamu wewe, lakini kutoka kwetu Bwana atakuanza kukuinua kidogo kidogo. Ndiyo maana ni muhimu sana kujua kukaa katika mtazamo na following the direction of God. God always will lead you to his places. God will always lead you to his people. God will always lead you to the right places. Na kutia moyo leo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, God.
Umeletwa kwetu leo utusikie. Somebody is hearing us today for the first time. Kuna mtu anatusikia leo kwa mara ya kwanza. Neno hili ni la kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana anataka tena kukutumia kama alivyomtumia Musa, lakini amekuleta kwanza hapa. Tena nasikia Bwana anataka kukutumia wewe na mke wako.
My God. Hey, Jesus.
Thank you Jesus. Bwana anataka kukutumia wewe na mke wako.
My God.
Ndio maana amekuleta kwetu leo.
Woo.
Leo katika ulimwengu wa roho, hapa ni mlima wa Mungu.
Hallelujah. Jesus.
Kuna moto, kuna kifukutu cha moto unakisikia ndani yako.
Oh, Rasha. Hallelujah.
Hosokanalaba nana mababa sokalaba.
Hallelujah. Hallelujah.
Nasikia Bwana anakutia moyo. Bwana anakutia moyo leo, anakutia moyo. Umekuja kwa makusudi, tunakuombea sasa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Usisikilize tena negativity.
Jesus.
Do not listen to negativity anymore. God has brought you to us for a reason, for a purpose.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Somebody, somebody, somebody. It is not that God is going to use you and your husband or you and your wife, but it's going to start with you first. Bwana anataka kuanza na wewe kwanza, sio kwamba atakutumia wewe na mke wako au mume wako leo, lakini anataka kuanza na wewe kwanza, halafu baadaye atamleta mwenzako. Usikate tamaa kwa jina la Yesu. Bwana anasema kwamba mlianzia ndoa yenu mahali pa Mungu na mkaenda kanisani na ndoa yenu ikiwa inaenda vizuri. Sio shetani anataka sio Mungu anataka kuivunja, sio kwamba ulikosea kuoa au kuolewa, ni shetani anataka kuvunja ndoa yako ili usifikie hapa ambapo tupo sisi, kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus, Jesus. My God, my God.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, receive it, oh God.
Kwa jina la Yesu. My Lord, my Jesus.
Thank you Jesus. Go ahead, mama.
Hallelujah.
Hosalabaya.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Glory to God. The presence of God is very heavy in this place.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Hallelujah.
Thank you Jesus. Invite your friends. Karibisha marafiki zako.
My God, my God.
We're about to finish. Karibisha marafiki zako and share on Facebook.
Hallelujah.
Share on Facebook. Karibisha. Invite your friends. All of your friends. Somebody need to hear this encouragement. Asante Bwana Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Glory to Jesus. I want you to go ahead and share what you have in your spirit. I'm going to stop here for today.
Hallelujah. Amen.
Thank you Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
It's so powerful alichokuwa nakisoma Pastor Donis.
Thank you Jesus.
Unajua, ngoja niwafundishe watu wa Mungu kwamba
Kwa jina la Yesu.
Bwana anaposema kwamba I'm going to use you, nitakutumia.
Jina la Yesu.
Wakati mwingine mtu anaweza akawaza hapa tulipo, unawaza tu hiki kiti tulichokaa,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
lakini nyuma ya kutumiwa na Mungu kuna responsibilities.
Come on. Jesus.
Nyuma ya kutumiwa na Mungu kuna kupondwa, kuna kuvunjwa, kuna kuwa rejected, kuna persecution.
Jina. Jina. Jesus.
So when God is saying that I'm going to use you, sometimes before he's using you, in the process of using you, he will remove some things.
Come on.
He will remove some friends.
Come on, mama.
You know, there are some precious things that is precious to you, but are not precious to God, that God will deal with them.
Come on. Come on. Come on, mama.
So when you hear that God is going to use you, ask for the grace of God.
Come on, mama. Jesus.
Because I believe the Bible, when the Bible says the way
Jesus. Jesus.
to heaven is narrow, Many will try, but they won't be able to make it.
Jesus.
To become a servant of God, you have to deny a lot of things. To become a servant of God, you have to allow God to work
Jesus.
in you,
Thank you.
outside of all over you. God has to be your priority. So, and God will not do everything for you.
Come on.
There's some things you have to do for yourself in order for God to cooperate with you.
Come on. Jesus.
So there's some things that you know that are not right before God. You have to drop them.
Come on. Come on. Come on.
Even if they're so sweet, even if they're so good.
Come on. Come on.
Yes, God wants to use you. When you read this book of Genesis, you realize when God was telling Moses, remove your shoes because this place is the holy ground.
Come on. Jesus.
The responsibility of him removing his shoes was his responsibility.
Jesus.
It was a human responsibility.
Jesus.
So there's a place that God will draw you near to him.
Jesus.
But when you get to that place, God will tell you, I don't want you to continue this. I don't want you to continue this. I was thinking about the way we want God to use us. This morning when I was praying, I was telling God, I want you to use me.
Come on.
I want you to take over my mind.
Come on.
I want you to use me in the capacity that is written in the Bible. But the Bible says that we will do miracles more than the one that have been happened.
Jesus.
But how are you going to use me like that? And I heard the Spirit of the Lord was telling me, do you know the price that you have to pay?
Jina la Yesu.
Do you know the rejection that you experience?
Jina la Yesu.
The persecution?
Kiswahili pia. Jesus name.
Kwa hiyo tunapokuwa tunasema au Bwana anaposema kwamba ataenda kututumia, tusifurahi tu wanakwenda kututumia, but tusikilize instructions ambazo anatoa.
Jesus. Jina la Yesu.
I think tunaishi kwenye nyakati ambazo tunatakiwa kusikia sauti ya Mungu zaidi ya miaka yote tulioishi.
Jina la. Come on.
I believe the days and the years that we live right now, we need to hear the voice of God like never before. We need to understand the voice of God like never before.
Kwa jina la Yesu. Yes, God.
Miaka tunayoishi sasa hivi, nahitaji kuisikia sauti ya Mungu.
Jina la
Sio manabii, I'm not talking about prophets. Because nowadays we have every corner we have prophets.
Jesus.
We have people that they've been saved last year. Today they are prophets.
My goodness.
Why? Because they feel, oh, you know, nikinyosha every time jicho langu likicheza la kulia, ujue siku hiyo nitapata mgeni. That's not prophetic.
Jesus. Come on now.
You understand what I'm saying?
Come on now.
Hivyo vitu ni guts ambazo wewe mwenyewe unazo tu. You know, other people, jicho la juu likicheza, anasema nitapata kitu kizuri.
Jesus.
Jicho la chini likicheza, anasema kitu kibaya. That is not prophetic.
Jesus.
Those are feelings, you know, you can't put that because, you know, since nikiwa mdogo, mkono wangu tu nikisikia ndani unacheza cheza, unajua siku kutakuwa na mgeni.
Usola.
That's not prophetic.
Thank you, Jesus.
So we have to be in the place that when God speaks, Mungu anapoongea, tunasikia na tunafanya.
Masokana.
We are so good in listening.
Thank you, Jesus.
Tunapenda kusikia, lakini it's so hard to obey. And the part that God is waiting is a part of obeying, is a part of following, is a part of that determination.
My goodness. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunapokuja mezani kula, when we go to eat, when the food is prepared for us, ukienda umeshiba hautakula vizuri.
Come on. Come on. Come on now. Yes.
Tunapokuja mbele za Mungu kusikia kile kitu Mungu anataka kusema na sisi.
Jesus. Jesus.
Unajua aliyeshiba huwa anagusagusa tu, anasogeza hiki mara avute hiki mara, lakini mwenye njaa
Jesus. Jesus. Jesus.
huwa hachagui.
Come on now.
Tunapokuja mbele za Mungu tunatakiwa kuwa na njaa.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama tunataka Mungu atutumie vile anataka atutumie, we have to have a hunger of God and thirsty of God.
Yes, God.
So I pray today kwamba Mungu amekuambia atakutumia.
Kwa jina la Yesu.
Yafanye yale Mungu aliyotaka uyafanye, ili na yeye Mungu aweze kuyafanya yale aliyokuahidia.
Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Kwa sababu tukimwabudu Mungu, tukimsifu, presence yake inashuka.
Amen.
Na presence yake inashuka ili kuponye, ili kufungue, ili kutumie.
Yes, God. Yes. Ndio.
Lakini haiishii pale. Ina vitu inataka ufanye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana mkijua kwamba leo umeanza a new chapter.
Amen. Jesus.
You start a new chapter.
Jesus.
And you know that God loves you so much.
Hallelujah.
That's why you are still alive.
Come on, come on, come on.
Hallelujah. Watu wengine wamesha fariki, lakini you are still alive.
Come on. Come on.
And haimaanishi kwamba waliofariki Mungu hakuwapenda, lakini muda wao ulikuwa umeenda au umeshapita.
Come on. Come on. Come on.
Now is your time to say yes to the will of God.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Glory to Jesus.
Amen.
Listen,
Hallelujah.
we're coming to the end of our session.
Thank you, Jesus.
We're coming to the end of our session. Tumefikia mwisho. Lakini usiondoke hapa kabla hujapokea unachopaswa kukipokea.
Yes, God.
Come on, you know it. Just sing it with me.
Lazima.